Mwanasheria aliniambia ameuza biashara yangu. Vipi, unaweza ukawa unajua ni nani alionunua?
Sasa mimi nitajuaje? Eh? Baada ya lile mbilinge mbilinge kutokea. Mimi sijawahi kwenda tena ofisini.
Itabidi kesho niende nikapaone.
Huyo sio houseboy. Ni mume wangu Kevin.
Oh, kumbe.
Kevin, huyu ni binamu yangu. Ni kama mdogo wangu pia. Anaitwa Rebecca.
Okay. Karibu sana shemeji. Pia pole kwa safari.
Asante Shem, mimi nishakaribia.
Samahani mama, kama hutojali, nilikuwa naomba tuongee kidogo.
Kuhusu nini?
Nimefikiria kile ulichoongea asubuhi. Nimekitafakari sana.
Umeamua kuondoka, si ndio?
Hapana mama. Mimi ni mke wa Ken humu ndani.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Rebecca,
Eh?
mbona ukae?
Nilizama kimawazo. Shem za asubuhi.
Salama tu shemeji. Vipi, umeamkaje?
Salama.
Okay.
Mume wangu, kula, unachelewa kazini. Si unajua hujaenda siku nyingi.
Ni kweli na najua nitakuta kazi nyingi sana zinanisubiria.
Na unatakiwa ujitahidi sasa.
Sasa yote ya nini hayo? Sio acha afanye huyu.
Mwache bwana, ni mgeni. Tamudu.
Basi acha nikusaidie hicho. Eh?
Sawa.
Okay.
Jua likizama,
Oh jamani.
nyota huangaza,
Amebadilika sana. Amekuwa kama sio yeye.
kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza.
Yaani kumbe ni mzuri namna hii.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe.
Mama, mbona umekaa hapo mama? Unafanya nini? Ilitakiwa umeshajiandaa mama yangu, tunachelewa.
Ken mwanangu, siwezi kwenda hospitali kwa sababu dadako anakuja kuniangalia.
Hiyo sio sababu ya kuahirisha miadi yako na daktari wako mama. Sisi tutaenda hospitali. Dada akija atamkuta Emi. Na sisi tukirudi tutamkuta.
Ken, dadako anakuja kuniona mimi na sio mke wako. Kwa hiyo nikiondoka itakuwa na maana gani? Eh?
Lakini mama, dada anajua kama umekuja kutibiwa huku na unaumwa.
Kwa hiyo ni vizuri sana kama tukienda hospitali ili tukirudi ajue kabisa na majibu yako.
Amepiga simu mapema tu. Amesema yuko njiani. Kwa hiyo siwezi kuondoka bila kumuona. Taenda tu hospitali siku yoyote tu.
Mama, tunaenda hospitali. Na ukiendelea kuwa mgumu hivi mama, utarudi mkoani. Maana inaonekana hauumwi mama yangu.
Nilikuwa nimemkumbuka tu mwanangu na nilitaka aje anione.
Afya yako ni muhimu sana kuliko hiyo Nasma mama. Yupo tu yeye, utamkuta ukirudi.
Sawa. Emi, yale mayai nilobakiza na mkate nifunikie vizuri. Nitakuja kula nikirudi.
Mama, unamaanisha nini kusema yaliyobakiza? Ina maana umekula mama, na nilikwambia usile.
He. Mke wako ndo alioniambia nile. Kaniambia kula tu mama, haina shida. Sasa mimi nisile? Niende hospitali na njaa?
Shikamoo mamangu.
Marahaba za asubuhi.
Salama mama. Mbona umeamka mapema? Ungerudi tu kalala mama.
Nitapumzika vipi wakati nimelala mwili wote unaniuma?
Pole sana mamangu.
Asante. Ken amesema ananipeleka hospitali. Naomba uniandalie kifungua kinywa ninywe. Alafu niliona pale mayai. Naomba unichemshie ya kutosha.
Sawa mama, wala hamna shida.
Haraka.
Lakini
nilikwambia Ken ameniambia nisile kwa sababu naenda kwenye vipimo. Ila umeniambia kula tu mama, haina shida. Kwa hiyo mimi nisile wakati najua kabisa naenda kwenye dawa. Kwa hiyo mimi nimekusikiliza wewe. Nikala.
Mnafanyaje vitu pasipo kuniambia? Mama, si nilikwambia kabisa usile kitu chochote.
Nifanyaje sasa? Basi ni makosa yangu kumsikiliza mkeo. Nisamee mwanangu.
Nisamee mume wangu, wala hata sikujua.
Emi, wewe sio daktari wala nesi. Usiingilie mambo yasiyokuhusu.
Naenda kazini Shem, lakini likitokea tatizo lolote naomba unipigie haraka sana. Sawa?
Sawa Shem, usijali. Nitamhudumia vizuri kabisa.
Asante.
Kazi njema mume wangu.
Asante mke wangu. Na wewe ubaki salama, eh?
Anafanya kazi gani? Karibu namaanisha.
Ni wakala.
Wakala huu wa simu za mkononi au kuna wakala mwingine ambao mimi siujui? Muulize vizuri mmeo, atakuwa kakudanganya na wewe ukadanganyika. Yaani wale mawakala wa vibanda vya simu, vibanda vifinyu, hukurupuki huwezi hata kutoa mkono. Anatoa wapi pesa ya kulipia nyumba kama hii? Mimi nakwambia, kakudanganya na usharubalo wake. Na uhakika anafanya wakala wa ujambazi mbaya zaidi ya ngozi na figo.
Rebeka mdogo wangu jamani, wakati mwingine unawasikiza na wengine.
Aya, unataka kuniambia nini?
Sio wakala wa simu. Ni wakala wa biashara na sio wa ngozi na figo kama ulivyosema.
Anachokifanya, wafanyabiashara wakubwa ambao wanaagiza vitu kutoka nje ya nchi, mfano nguo au viatu. Kama unataka mzigo wako kwa haraka, anakuagizia mzigo wako, unanunuliwa na kutumwa. Yeye anakuja na kukabidhi ukiwa full. Yaani tuseme ana kampuni kama hiyo. Na pia tuna duka la nguo na viatu. Na kuhusu kodi ya nyumba, usijali kabisa. Hapa tumejenga ni nyumbani kwetu.
Ya kweli hayo?
Ndiyo, kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa.
Kumbe mmeo anazo eh?
Kawaida tu za kusogezea siku.
Dadangu, umekota embe kwenye mkuyu. Maisha yamekupendelea.
Wewe unaenda wapi? Rudi hapa. Naona unataka nife, si ndio? Yaani unaomba sana nife ili ujitawale katika hii nyumba. Eh?
Sikuelewi kabisa mama. Kila kitu umefanya mwenyewe. Na wewe unajua kabisa uliambiwa usile na umekula. Kwa hiyo ulifanya vitu kwa kunikomesha mimi, si ndio? Sijui unapata faida gani mama. Kwa sababu wewe ndio unayeumwa.
Umeona hiyo eh? Huo ndio kwanza mfano. Nitahakikisha Kenya anakuchukia na kukuacha. Upo.
Usipoenda kutibiwa utakufa kweli. Kabla huyo Ken hajanichukia na kuniacha.
Unasemaje wewe? Eti utakufa kweli mama? Alokuambia anaumwa ni nani?
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama.
Kulikoni?
Nimeenda kwenye biashara yangu, nimekuta pamefungwa na kila nayemuuliza anasema hajui ni nani alionunua.
Yaani unajua sielewi. Ni kwa nini unataka kumjua aliyenunua pale? Na ili iweje?
Nimesema nataka kumjua James.
Wewe una matatizo kweli wewe. Umjue ili ukajitambulisha kwake? Useme mimi ndio nilikuwa mwenye ofisi hii. Alafu umalize vipi?
Mimi nitajua nini cha kufanya. Alafu nataka nijue kwanza yule mwanasheria mjinga ameuza kwa shilingi ngapi? Maana nina uhakika amenitapeli yule.
Yaani wewe ni bogus, bogus kweli kweli yani. Yaani unahangaika kuzoa maji yaliyomwagika, unaacha uchukue ndoo na uende ukachote maji mengine. Upo tu umekaa hapa kwenye masofa yangu. Mpaka lini? Si ukatafute kazi. Unajua nitakuchoka wewe.
Hapo kidogo umeongea la maana. Nimeshapata sehemu ya kutafuta kazi.
Wapi?
James, utajua nikishapata. Alafu yule mwanasheria mbona ni mjinga sana? Mimi nilimwambia auze vitu vyangu, yeye aenda kuuza vitega uchumi vyangu. Mimi nitaishi vipi sasa? Yaani watu wengine wanataka tuishi maisha ya shida.
Basi ungechagua kubaki jela ili vitu vyako vikusubiri.
Afu James usiongee hivyo. Usiongee hivyo kabisa. Unajua unaishi maisha yako kwa sababu yako wewe.
Mimi tena?
Ndio wewe. Yote haya yameanza pale uliponishauri wewe nimwekee Kevi dawa.
Hapana, mwongo mkubwa wewe. Haya yote yameanzia pale ambapo wewe ulikuwa king'ang'anizi kwa Kevi. Na unajua kabisa kwamba Kevi hakupendi. Aya sasa ona, tumeishia hivi kwa sababu yako. Nimempoteza Suzi wangu maskini ya Mungu, lazizi wangu, my love. Kwa sababu yako.
Usinitupie lawama James. Wewe hapo ulikuwa unajifanya baba ushauri kwangu. Na mimi kama mjinga mpumbavu nilikuwa nakusikiliza wewe na ufupi wako kama ndunje huo.
Unasemaje wewe?
Ndio wewe ni mjinga. Yote hayo umesababisha wewe.
Wewe kumbuka hapo kwangu hapa.
Tena usiniongeleshe James. Siku nzima leo nataka usiniongeleshe. Sitaki kabisa. Hey.
Wewe nitakutimua. Nitakutimua sasa hivi.
Sitoki.
Unasemaje wewe?
Ndio.
Umewahi kupigwa wewe? Umewahi kupigwa? Na leo hamna kula.
Nini?
Hakuna kula. Mimi si ndo mtoa hela, tutaona. Utakunywa maji wewe nakwambia, kama ngamia.
Wewe sema una roho mbaya tu.
Nimetoka kula matunda hata sio muda. Unaniletea juisi tena?
Usinilaumu. Nafuata ratiba ya mmeo. Nadhani ulimsikia mwenyewe alivyokuwa anamsisitiza. Kwa hiyo mimi kama beki tatu sitaki kupoteza kibarua.
Wewe nawe ni wale wale tu.
Kunywa.
Haya. Hivi kipindi kile ulienda wapi? Ukawa pokea hata simu. Shangazi alikuwa na wasiwasi sana.
Ni maisha tu. Nilikuwa huku huku da, niliolewa, lakini mwanamume mwenyewe akawa mjinga tu, akaanza kunitesa mpaka nilinyoka kama mmoja.
Jamani, pole sana. Kwa nini ukurudi nyumbani?
Nilikuwa naona aibu. Si unajua zile mambo niliondoka nazo. Lakini nilipoona naelekea kufa, mbona nilichomoka? Aibu yote iliniisha.
Hawa wanaume jamani, hawa.
Acha tu ndugu yangu, na nilimpenda kama chizi. Na ndio maana nilivumilia kila kitu, lakini nikasema inatosha.
Mapenzi na mateso, huo sio upendo hata kidogo. Unakufa unajiona hivi hivi.
Usiombe mwenzangu. We una bahati sana. Naona Kelvin anakupenda na kukujali sana.
Tukiamka tuko wote na tuna furaha, basi tunamshukuru Mungu.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza.
Suzi.
Hauwezi ficha hisia,
Suzi.
kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami
Suzi. Samahani jirani. Namuulizia Suzi ameenda wapi?
Sijui, labda ameenda kazini. Eti Suzi yuko wapi?
Wewe hujasikia?
Kusikia nini?
Suzi ameolewa, mume wake amekuja kumchukua leo.
Unamaanisha nini kusema ameolewa wakati mpenzi wake niko hapa? Eh?
Mpenzi? Wakati kila siku unakuja kumuulizia hapa na kumbembeleza mwezi wako taki.
Basi mwenzio kaolewa, wewe endelea tu na maisha yako.
Waongo wakubwa nyie. Najua tu mmenifanyia mchezo ili kuniweka mbali na Suzi wangu. Na kwa taarifa yenu, mmefeli. Washenzi wakubwa nyie. Chefu.
Huyu ndimu au?
Na zimefyatuka kabisa. Hey! Jamani.
Wow, Auntie Suzi.
Auntie Suzi.
Nilikumisi sana.
Hata mimi pia nilikumisi mtoto mzuri.
Ulisema utakuja kukaa na mimi ila hujaja.
Ndio nimekuja hivi.
Kweli?
Ndio, si unaona begi langu lile.
Clara, Suzi tutaishi naye hapo kuanzia leo, sawa eh? Na utakuwa unamuita mama kama tulivyokubaliana.
Na mimi nina mama kunipikia chakula na kupeleka shule.
Kwa hiyo mimi leo hii nilikuwa sikupikii na kukupeleka shule.
Chakula chako kilikuwa kibaya, kina chumvi nyingi.
Kwa leo unanisaliti mimi Clara. Unajishaua eh? Kisa umepata mama sasa.
Haya.
Niambie mpenzi.
Vipi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Vipi wewe?
Niko poa. Kazi nyingi tu mke wangu.
Jamani, pole.
Asante. Mwanangu anaendeleaje?
Vizuri, lakini ananipiga mateke balaa.
Baby, nakwambia kila siku huyu atakuwa Ronaldo ajaye.
Ha, jamani, hata kama ndio huyo Messi. Ndio acheze mpira tumboni kwangu. Asubiri atoke ili ajimwage. Yupo. Haya, baadaye.
Yaani mwanamke mzembe huyo. Ndio maana aliharibu mimba. Yaani kila kitu anafanya kinyonge kama kinyonga. Yaani
ndio mzoee tena, maana anaonekana hata mpango kuondoka.
Heti ni mzoee. Hivi ulishajiuliza kwa nini mimi nimekuja huku?
Mama, usiniambie.
Ndiyo. Fimbo ya mbali huwa haiui nyoka mwanangu. Ili huyu aondoke humu ndani, ni lazima apate mtu wa kumtoa nje. Yaani niliposikia tu mimba yake imeharibika, nikasema basi inatosha. Imebidi nipande gari nije mwenyewe.
Mama, si unaumwa wewe umekuja kutibiwa?
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako